Habari ya uzima ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tupo katika mfululizo wetu wa Let There Be Light sehemu ya 23, ambapo katika sehemu ya 23 tunatembea na kichwa kinachosema ufunuo wa Aba kama mpaji au mtoaji, kwenye mabano provider or giver. Hongera, nikupe hongera kwa siku hii ya leo ambayo umepata nafasi ya kusikiliza na kupitia katika madhabahu hii ya mtandao kusikia neno la Mungu. Tutaenda kushiriki neno la Mungu kutoka Mathayo 6:9, lakini tutaendelea na ile Warumi 8:15 pia, maana ndio ambayo imetupa title na mfululizo ambao tumekuwa nao muda na wakati wote. Neno la Mungu linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. 11, utupe leo riziki yetu. Nitasoma pia Warumi 8:15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Ukiangalia mistari hii miwili, Mathayo 6:9 hadi 11 na Warumi 8:15, kuna sehemu ambapo neno Baba limetumika sehemu zote mbili, ambapo neno Baba kwa lugha ya Kiaramaiki lina maana ya kwamba ni chanzo, lina maana ya kwamba ni mpaji, lakini lina maana ya kwamba ni muendelezaji na mtunzaji. Yote hii ni maana ya neno Aba, lakini leo tutaangalia maana ya neno Aba kama mpaji katika Mathayo 6:9 hadi 11, hasa mstari wa 11, neno la Mungu linasema utupe leo riziki yetu. Mungu kama Baba juu ya maisha yetu, Mungu kama Aba juu ya maisha yetu anatupenda upeo kiasi cha kwamba anafuatilia riziki zetu za kila siku. Ni swala tu la sisi kusimama kwenye nafasi na zamu zetu kuomba juu ya hizo riziki ambazo Mungu Aba anaziachilia juu ya maisha yetu. Kwa mstari huu huu ukisoma katika lugha ya Kiingereza inasema hivi: after this manner therefore pray ye, our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day, kwamba Mungu anatupa hii siku, our daily bread. Mungu anakupa siku, mbali na kwamba anakupa hiyo siku, lakini anakupa na mkate wa siku husika. Kwa hiyo Mungu ambaye tunamtumaini na tunamtegemea ni Mungu ambaye anafuatilia maisha yetu kwa ukaribu na kwa upekee, kiasi cha kwamba anahusika na vitu ambavyo tunapaswa tuvipate kila itwapo leo. Ukisoma mahali pengine neno la Mungu kwenye kitabu cha Maombolezo 3:22 inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kwa hiyo mambo ya kuyatazama hapa mawili ni kwamba uaminifu wa Mungu ni mkuu, lakini mbali na kwamba uaminifu wa Mungu ni mkuu, rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Ni swala la kutengeneza siku yako kila asubuhi. Maombi ya asubuhi ni mazuri, ningekushauri uanze kuyafanya, uanze kuyafanya. Ondokana na hali ya uvivu, fanya maombi yako ya kila asubuhi. Maombi ya kila asubuhi, jaribu kukumbuka kuomba rehema za Mungu juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameziachilia hizo rehema kila siku asubuhi. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Omba uaminifu wa Mungu katika mambo ambayo unafanya. Omba rehema za Mungu katika yale ambayo unayafanya. Watu wengi sana wametembea na ufunuo ya kwamba rehema anahitaji sana mtu mwenye dhambi. That is wrong revelation. Huo ni ufunuo mbaya. Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi kwa kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu wewe na mimi ni wenye dhambi ambao tumesamehewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia Bwana wetu Yesu Kristo tunapata haki. Tunapata haki kwa imani kupitia kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunazihitaji rehema zake kila siku, tunahitaji rehema zake kila uchwao, kwa sababu neno la Mungu kuna mahali linasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Basi omba rehema za Mungu kupitia mstari huo ambao unasema kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kwa hiyo jitahidi kuomba rehema za Mungu kila siku, jitahidi kuomba rehema za Mungu kila siku na fadhili zake. Mungu ameachilia fadhili zake kila siku, ameachilia rehema zake kila siku. Kwa hiyo ni swala tu la kutembea na ufunuo wa Mungu Aba, Mungu Baba juu ya maisha yetu kama mtoaji au mpaji, kwa sababu katika mstari tuliosoma anasema utupe leo riziki yetu. Anasema bali ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa Baba yetu uliye mbinguni, Abba Father, Aba Baba Mungu, Mungu Aba uliye mbinguni, Abba Father who art in heaven, tupe riziki yetu kila siku. Kwa hiyo Mungu Aba ambaye yuko mbinguni anataka wewe umuombe riziki kila siku, anataka wewe umuombe rehema na fadhili zake na ukuu wake na uaminifu wake juu ya maisha yetu kila itwapo leo. Na hii unaipata ikiwa Mungu amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani mahusiano yako wewe binafsi na Mungu yamebadilika. Unaweza ukawa unapata ndiyo riziki kila siku na Mungu sio Aba kwako, Mungu sio baba kwako, Yesu sio mwokozi wa maisha yako. Sawa, unaweza ukapata, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna possibility ya mtu kufanikiwa nje ya Mungu, lakini kukifanikiwa nje ya Mungu ni kwa ajili ya upotevu wako. It is for your own loss. Biblia inasema itamfaidia mtu nini akapata ulimwengu wote akakosa ufalme wa Mungu? Kwa hiyo sasa ufalme wa Mungu ni wa muhimu sana kwako, hata kama umefanikiwa kwa namna gani, hata kama umefanikiwa viwango vikubwa sana, lakini unamhitaji Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama hujafanya hayo maamuzi, unaweza ukapitia baadhi ya mafundisho ambayo yanaachiliwa kwenye hivi vipindi vya Let There Be Light vya nyuma. Kuna sehemu hapo kuna sala ya toba, unaweza ukafanya sala hiyo, lakini kama huwezi kufanya hivyo, basi unaweza ukatuma namba kwenye, unaweza ukatuma neno nataka kufanya maamuzi katika namba ambazo zipo kwenye akaunti, basi tutakuhudumia kwa muda na kwa wakati. Lakini kwa neno ambalo tumelisoma leo na kile ambacho tumekishiriki siku ya leo, kuna angalizo lakini na jambo la kuazimia kama tunavyokuwa navyo hivi vitu kila wakati. Angalizo ni kwamba Mungu Aba kama mpaji anatoa kwa wote, lakini kwa watoto wake kuna neema ya upekee. Kwa hiyo fanya uwe mtoto wake ili utembee katika hiyo neema ya upekee. Lakini jambo la kuazimia baada ya kusikiliza hili neno la Mungu ni kwamba azimia kumwamini na kumtumainia Mungu katika maisha yako, maana akiwa Aba kwako anakupa utakacho ukimuomba. Zaidi ya yote anakupa sawasawa na mapenzi yake. Kwa kusema hivyo, nimalize kwa kuomba. Mungu, ninasema asante kwa neema na nafasi ambayo Bwana umetupa kulisikia neno lako muda huu na wakati huu. Ni kwa rehema zako, ni kwa huruma zako ya kwamba hatuangamii. Mfalme wa amani, tunajikabidhi mbele zako na mikononi mwako Mungu Aba kama mpaji kwenye maisha yetu ama mtoaji. Mungu, tunaomba uzidi kuachilia majibu ya maombi ambayo Bwana tumekuwa tukikuomba kwa muda mrefu. Mtumishi wako huyu, mtoto wako huyu, binti Huyu kijana huyu wa kiume, baba huyu, mama huyu amekuwa akiomba kwa muda mrefu. Bwana, jifunue kupitia neno hili, mfalme wa amani, maana neno lako linasema ishara zitalifuata neno lako. Basi ishara zikalifuate neno lako hili ambalo Bwana tumelishiriki siku ya leo, kwamba wewe ni Mungu ambaye unatupenda upeo kiasi cha kwamba unashughulikia riziki zetu kila siku, unashughulikia riziki zetu kila siku. Ni swala tu la sisi kukuomba, mfalme wa amani Jehova. Tazama atakavyokwenda kukuomba siku ya leo na muda huu, mfalme wa amani Bwana, kaguse kile kitu ambacho Bwana amekuwa akikiomba kwa muda mrefu. Usimwache, usimpungukie, kwa utukufu wa jina lako takatifu, kwa utukufu wa jina lako lililo kuu. Ni kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba haya machache nikiamini Bwana unaenda kufanya kwenye maisha yake mtoto wako huyu ambaye amepata neema ya kulisikia neno lako hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen.